Sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya taarifa za kukanganya juu ya Shomari Kapombe kuwa aliumia mazoezini, lakini mwisho wa siku aliibuka mwenyewe na kutoa taarifa kuwa hajaumia baada ya kufanyia mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari kuwa hizo taarifa yeye mwenyewe zimemsikitisha kuwa aliumia mazoezini. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa mtandao wa Soka 25 East unadai kuwa mchezaji huyo ameachwa katika kikosi kitakachoelekea huko nchini Misri kwa ajili ya michuano ya AFCON. Kumbuka tu kuwa mchezaji huyo amejumuishwa katika kikosi cha timu taifa akiwa bado hajarecover kwa 100%. Kwa mujibu wa mtandao wa Soka 25 East unasema kuwa meneja wa timu ya taifa Taifa Stars Dani Msangi alisema kuwa hawataziba nafasi ya Kapombe kwa kuwa kuna wachezaji 38 ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa. Alinukuliwa akisema kuwa kwa sasa wachezaji 37 wapo kambini, watano wanapaswa kupunguzwa ili kubaki na wachezaji 32. Benchi la ufundi lilikuwa na vigezo kabla ya kuchagua wachezaji, kwa hiyo hakuna haja ya kuchagua mchezaji mwingine kuziba pengo la Shomari Kapombe, alisema Msangi. Hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa soka 25east.com ukiwa umeripoti kuwa Shomari Kapombe sasa ataachwa katika safari ya kuelekea nchini Misri kwa ajili ya michuano ya AFCON 2019. Na hata hivyo upande wake ambao anacheza upande wa fullback anaocheza Shomari Kapombe, nafasi hiyo atakuwa akitumia kucheza Hassan Kesi Ramadhani anayetokea katika timu ya Nkana Red Devils ya nchini Zambia. Basi tunamtakia kila la heri Shomari Kapombe aweze kupona, na vile vile tutakie kila la heri timu yetu ya taifa Taifa Stars iweze kufanya vizuri katika michuano hiyo ya AFCON 2019 huko nchini Misri. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.